Na mazoea kwenye ibada. Tumemwekea Yesu mipaka.
Yes.
Tumeona watu ndio wanaweza, Yesu hawezi. Nimetamka kama Bwana ishivyo, nimetamka kama Bwana ishivyo. Anahitaji mioyo ya ibada.
Yes.
Oh!
Ieno.
Oh! Yesu anahitaji mioyo ya ibada.
Repasaka.
Watu hawana mioyo ya ibada. Ndio maana kwenye kutoa tunalazimishana. Ndio maana lazima tukupe maneno mazuri. Ukikutana na Yesu ni lazima mjue mtolee, ni lazima mjue mtolee. Yes. Nyanyua mikono juu. Naiona nguvu ya ajabu.
Wa kuabudiwa,
Naiona nguvu ya ajabu dada.
wa kuheshimiwa ni wewe.
Hiyo nguvu ingie ndani yako. Sai ulijizuia muda mrefu hicho kitu.
Mungu mwenye nguvu,
Hauwezi kuzuia kile ambacho Bwana ameweka.
wastahili heshima.
Nasema huwezi kuzuia. Ikiwa mimi leo niko kazini, nilishindwa kuzuia ambacho Bwana ameweka ndani yangu, nilishindwa kukizuia. Ndio maana unaona saa hii nipo hapa. Ndio maana unaona saa hii niko hapa.
Yes.
Ninasema na wale wanaozuia, wale wanaozuia vya Bwana. Pokea hiyo nguvu.
Wa kuabudiwa,
Pokea hiyo nguvu.
wa kuheshimiwa,
Pokea hiyo nguvu. Saa hii kilichozimishwa ndani yako kianze kufanya kazi, kianze kufanya kazi, kianze kufanya kazi, kianze saa hii.
Mungu mwenye nguvu,
Ramandori poposa. Power, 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 power.
wastahili heshima.
Power, power, power. Power, power, power. Ipokee hiyo nguvu. Ninasema hivi, hauwezi kuzuia kile Mungu amekupa. Wakati mimi ninaiona kazi yangu ya kuajiriwa, Bwana ameweka kitu cha ziada mbele yangu. Ananiambia ninakutuma Arusha Road. Wakati nikitazama mawasiliano ninaona kama vitu vinakuwa vigumu. Kumbe Bwana kuna watu wako wa design kama ya kwangu, anawataka mahali hapa, anawataka mahali hapa. Ongeza makofi kwa ajili yake. Amen.
Heshimiwa ni wewe.
Amen.
Oh.
Kandara. Niwekee vizuri hapo. Thank you, Holy Spirit. Rama korobotulika.
Ariasko.
Yesu ni Bwana. Nyanyua mikono juu. Hebu rudia maneno yasema, Yesu nakuhitaji.
Yesu nakuita.
Naweka muda wangu mbele zako.
Naweka muda wangu mbele zako.
Kuanzia leo, ile mipaka niliyoiweka kwenye ibada, ninasarenda kwako.
Kuanzia leo, ile mipaka niliyoiweka kwenye ibada, Ninasarenda
Muda wangu nauweka kwako katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi.
Rohoni mwangu tulia.
Tuketi. Tuketi. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Daktari Muta, jina ambalo linatumika kwenye huduma. Mungu ameniita, lakini ni mwajiriwa wa serikali kama wewe. Emsema kama wewe. Emsema kama wewe. Sikutaka kuwa na sababu kwa sababu ya kile Mungu amenipa. Sikuhitaji. Kwa kuna watu hapa ninawaongelea kama subject kwamba tuko maofisini na Bwana Yesu anaweza akatutumia. Hebu muangalie jirani yako, mwambie hivi, Bwana huwa anataka walio tayari. Hebu mwambie Bwana huwa anataka walio tayari, alafu anawatumia. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa hii nafasi mchungaji wangu. Mungu akubariki sana. Abariki watu wa Arusha, nimewapenda kwa sababu kuna namna tumeelewana. Awabariki washirika wote. Ninasikia moyo wa furaha sana kuaga, lakini ingekuwa ni amri yangu ningebaki Arusha Road. Nimeona pametibuka, halafu kuna upako usio wa kawaida hapa. Watu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Please, ninawapenda. Na wanafunzi, Mungu awabariki, nitawaombea kabla mjatoka hapa. Watu wa Mungu, ninayo shukrani sana. Mmoja wako watu ambao wamenipa mkono wa shirika, nimetembea nao, wametoa sadaka zao kuhakikisha tunakula vizuri, tunakunywa vizuri na tunalala vizuri. Wale walioungana na mchungaji, ninatamka kama Bwana ishivyo. Maandiko yanasema kwa kuwa mmemnywesha maji, Mwanafunzi wangu na mtume wangu niliyemtuma, mmeninywesha mimi. Na hizo baraka zitakauka kwenye familia yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo niwakaribishe jioni kwamba njoo, tunaenda kwenye finishing. Kama ni nyumba tumejenga alafu imeishia kwenye finishing, leo tunamalizia. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba tuende, kama unaandika unaweza ukaandika hivi: sadaka ni ufunguo wa mtu kuishi hatima yake. Sadaka ni ufunguo wa mtu kuishi hatima yake. Asubuhi nilizungumza hivi, sadaka watu wamechukulia kawaida, lakini ninachotaka nizungumze na wewe, sehemu ya sadaka ni kitendo cha imani kiibada. Sadaka inakamata moyo wa mtu, inamwakilishia kwa Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote unayemuona chini ya jua anatembea, atoe sadaka asitoe sadaka, kuna mahali anatoa sadaka kwa Mungu wake. Hicho ndio cha kwanza ninachotaka udake. Kwa hiyo nikiwa sitoi sadaka kanisani, manake ninatoa sadaka kwa miungu. Na kanuni ya Mungu muumba mbingu na nchi au miungu lazima ipokee sadaka iliyonona. Hiyo ndiyo kanuni, kwa sababu ndiyo inaopokelewa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Sasa nisikilize vizuri. Ninapozungumza kwamba sadaka ni ufunguo wa mtu kuishi hatima yake, ninamaanisha kwamba sadaka inaweza ikakufanya ukafungwa maisha yako yakaishia hapo. Lakini sadaka inaweza ikakufungulia hatua, ukakutana na mtu aliye sahihi, aliyebeba maisha yako, aliyebeba ajira yako, aliyebeba uzao wako, aliyebeba kukutambulisha wewe. Sadaka. Moja ya kitu ambacho ndani yangu huwa kinaniumiza ni saa mchungaji anasimama alafu anaanza kusema jamani toeni sadaka, jamani watu wa Mungu, naomba niwaambie, hauwezi kumtolea Mungu wa mbinguni kama umefungwa kwenye miungu. Ni lazima Bwana atume watakatifu na mitume wake wakuchomoe hapo ulipo, ndio moyo wako uweze kumtolea Mungu sadaka. Ukishaanza kuona watu wanaojioji sadaka, ujue hapa walipo wamekuja tu kama kanuni tu waonekane, lakini sio Mungu wao. Mimi ninaongea hivi, naondoka narudi kwetu Morogoro. Kama mtampiga mawe mchungaji, shauri yenu. Msiponialika muache, ila lazima niseme kweli katika jina la Yesu. Nipungie mkono namna hii kama unanielewa. Nimesema tumetumwa kuisema kweli katika jina la Yesu. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 ule mstari wa 23 andika. Zaburi ya 50 ule mstari wa 23 andika. Maandiko yanasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autangaza, naye autengeneza mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu wake. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Nisikilize kanisa, manake katikati ya kutoa dhabihu, sadaka, kuna nguvu inazaliwa ndani yako ya kulisifu jina la Bwana, kumsifu Mungu, kumwambia Mungu unastahili wewe. Wewe ndio uliyenipa kiwanda hiki nilicho nacho, wewe ndio uliyenipa watoto hawa, wewe ndio uliyenipa hii kazi, wewe ndio uliyenipa hii biashara, wewe ndio uliyenipa muda, wewe ndio uliyenipa hivi vyote. Atoae sadaka za kushukuru ndiye anayenitukuza. Manake sadaka yako ina kipimo cha kuonyesha ndani yako una furaha na Mungu kiasi gani. Sadaka. Manake Mungu akipima kaiangalia, anauona moyo wa shukrani, anauona moyo wa shukrani, anauona moyo wa kumsifia. Yaani sadaka unaweza usitamke kinywa, lakini sadaka yako ikienda mbele za Bwana inaanza kupiga kelele, inatamka maneno ya shukrani, inatamka maneno ya kusifu. Maandiko yanasema yeye autengeneza mwenendo wake. Kumbe sadaka ni password. Ikiwa mwenendo haueleweki wa familia, sadaka inaweza kuutengeneza huo mwendo. Ghafla ukaona mtu alikuwa hana ibada ndani yake, kwa sababu Bwana ameiona sadaka na ameipokea, mwenendo unaanza kuchange. Nasema mwenendo unaanza kubadilika. Inawezekana alikuwa ni mlevi, ameshindikana, lakini kwa sababu sadaka ya mke wake, kwa sababu ya sadaka ya mume wake, kwa sababu ya sadaka ya wazazi, unaona ghafla mwenendo una change. Unamwona mtu yule aliyekuwa amekataliwa, ghafla anaanza kutokea namna hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo huo unabadilika, mwenendo huo unabadilika. Ukiona mtu miaka nenda njoo yuko kanisani hana mabadiliko, ujue sadaka haimwakilishi mbele za Bwana, ujue sadaka haijamwakilisha mbele za Bwana. Ninaeleweka? Maandiko yanasema hivi, nitamuonyesha wokovu. Kwa hiyo leo tuna idadi ya watu wengi ambao hawajaonyeshwa wokovu kwa sababu hawajawahi kutoa sadaka ya kumpendezea moyo wa Bwana, hawajawahi kutoa sadaka ya miili yao, hawajawahi kutoa sadaka ya akili na ufahamu, hawajawahi kutoa sadaka ya ujuzi. Nisikilize, kuna mahali tunalipoteza kanisa. Nisikilize. Yaani kanisa unakuta ndani ya kanisa wako watu wa ujuzi wa kila aina, wako watu wa ujuzi wa kila aina, lakini unakuta tunaanza kuhangaika kuwatafuta watu wengine. Wengine ni wa kwa mama mdogo ndio wanakuja kutujengea madhabahu, lakini ndani ya kanisa yuko mtu mmoja, Bwana amempa mikono, Bwana amempa ujuzi, yeye hawezi kutoa sadaka, anaona kama hayo mambo hayamhusu. Ninaomba niseme katika jina la Yesu, hicho kitu ambacho Bwana amekupa, kama hauwezi kumtolea, kuna namna anakichukua, kuna namna anakipeleka eneo lingine. Huwa ninakasirika yani, na ninamshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu Tumaini Kisanga. Nimefanya naye kazi mtumishi huyu. Tuliwahi kukataa ndani ya kanisa kama kuna vijana ambao wamebeba ujuzi, kwa nini tusiwatumie? Kwa nini tusiwatafute? Kwa nini leo mchungaji kaa na watu wana vipawa na ujuzi wao, heri uwaite wakukatalie, alafu mwambie Mungu ulinipa mtu huyu naonekana amekosea njia. Maandiko yanasema toeni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza. Ikiwa Bwana amekupa nguvu, toa mwili wako uwe ibada. Nisikilize, Daudi alikuwa mfalme. Maandiko yanasema alikuwa amekalia kiti cha utukufu, alikuwa na kila kitu. Maandiko yanasema lilipoanza kutajwa jina la Bwana, akaanza kucheza. Hakuangalia cheo. Watakatifu wengi tumekosea. Tukija ibadani tunaona sisi ndo mabosi wa Bwana, tunaona sisi ndo mabosi wa Bwana. Kwa hiyo unakuta ghafla tunataka tuabudiwe sisi kuliko kumwabudu Bwana. Ndio maana tunamuongoza mchungaji, tunamwambia muda umeisha. Mchungaji hawezi hata kusikia ambacho Bwana ameachilia. Kwa nini? Tumegeuka sisi kuwa mabosi wa Yesu, alafu tunampangia Yesu vitu vya kufanya. Hizi ni nyakati za mwisho kanisa. Nasema hizi ni nyakati za mwisho. Muda wowote Yesu anaweza akatokea. Ninaweza nikawa hapa naihubiri Injili, Baba akatokea akasema nimekuja kulichukua kanisa. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, Baba asije akaniacha, ili jasho langu lisife bure. Kandara bakorobosi hori ndirio motoria. Nisikilize, kuna mahali wokovu umekataa kuingia nyumbani kwako kwa sababu we ndio mpingaji wa kila kitu. We ndio mpingaji ndani ya kanisa. Wewe ndio unapingaga vitu vyote. Yaani walishakuelewa, walishakujua, wanajua yule baba lazima kwenye hili eneo asimame. Kwa nini? Kwa sababu umegeuka kuwa Mungu. Nisikilize, watu wengine waacheni, msiwaangalie, waendee madhabahuni. Maandiko yanasema huwa ni vita ya miungu na Mungu aliye hai. Ninaeleweka? Huwa ni vita ya miungu na Mungu aliye hai. Nisikilize watakatifu wa Bwana, kuna mahali tumekosea kanuni. Sema kuna mahali tumekosea kanuni. Sema kuna mahali tumekosea kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nisikilize. Nimesema sadaka ni ufunguo. Kwa hiyo inategemea ni wapi ulikopeleka. Inawezekana ukapeleka sadaka kwenye ufunguo ambao wa kusema ufe. Ngoja usikie ushuhuda huu. Nakupa ushuhuda. Nikawa ninamuombea mama mmoja ambaye mama alikuwa anapitia kwenye shida kubwa sana. Sitaisema mahali hapa. Yule mama akasema hivi, mtumishi wa Mungu Dr. Muta, akasema naam. Akasema nimeomba kwa muda mrefu hili tatizo, nimezunguka kwa watumishi wengi, lakini hili tatizo haliniachii. Ni tatizo la kike ambalo sihitaji kuliongea mahali hapa, lakini wewe elewa, lilikuwa ni tatizo kubwa sana sana sana. Mama yule alipofika kwangu, nikamwangalia, nikasikia machozi, nikamwambia kwa nini Roho Mtakatifu ndani yangu anaugua? Maanake kuna kitu cha kikanuni kimekosewa. Wakati ninaomba, mashetani yanalipuka, yanasema huyu Anakuja kwako kufanya nini? Kwa nini anatuchonganisha? Nikasema anawachonganishaje na mimi? Yakasema hivi, yeye ndiye aliyekuja kujipatanisha kwetu. Nikauliza alijipatanisha kwa njia gani? Yakatamka yale mapepo, yakasema kuna nabii mmoja yuko kwetu Mkundi pale Morogoro, yakamtaja na jina. Yeye huwa na kitabu, mtu akiingia pale anajisajili, anajisajili. Hemu nipungie mkono wale wanaojisajili. Hey! Anajisajili. Akasema na huyu mama alikuja kwetu akajisajili, akajisajili. Alivyomaliza kujisajili akatoa sadaka yake. Nikauliza alitoa shilingi ngapi? Akasema alitoa 300,000. Sema sadaka ya kujisajili 300,000. Kuna watu hapa nimewagusa, usinipige jiwe. Wewe sema tu hapa sadaka ya kujisajili 300,000. Mama watu baada ya hapo yakatoka majoka madhabahuni, yakaanza kupiga pale, mapigo yakaanza kutokea, mapigo yakaanza kutokea. Ndio anakutana na mtume. Sema akakutana na mtume wa Bwana. Nikamwangalia nikasema kuna kitu cha kanuni hapa kimekosewa. Kubandika mikono ndio yanapiga kelele, yanasema. Nikaambia haya, ondokeni. Niambia hatuwezi kuondoka, labda atoe sadaka kubwa hii, mtolee wewe sadaka kubwa zaidi ya hii. Nikasema hiyo ni kitu nyepesi kwa naelewa kanuni na mashetani yananiambia vitu vya kikanuni. Nikampigia mtoto simu yake nikasema nendeni madhabahuni mnakoabudu, pelekeni shilingi 400,000. Alafu nitawaambieni maana yake baadaye. Ningesema leteni kwa muta afadhali. Nikamwambia nendeni madhabahuni mnakoabudu, pelekeni shilingi 400,000. Mchungaji akimaliza kuipokea hiyo hela, halafu niambieni mtume niendelee na kazi. Yule binti alikuwa zake kazini akaipeleka ile sadaka. Alivyoipeleka kaambia okay, tumemalizana muondoke. Akasema basi tunaondoka, mmetuzidi sadaka. Lakini ngoja tuende tumuue mtu ili tumrudie, maana huyu ni mwaminifu kwenye sadaka. Yaani mashetani yanatafuta watu waaminifu. Kuna watu wamepewa vipawa, wao ibada yao iko kwenye sadaka, na mashetani yanawatafuta. Kwa hiyo yatakutengeneza ukosee mahali pa kupeleka, ujisajili ili hiyo neema ambayo ungeipokea na hatima yako ambako ingezaliwa isizaliwe. Kwa unaishi chini ya jua lakini chini ya kiwango. Sielewi kama kanisa lina hasira kama mimi. Mimi nina hasira. Nazungumza, mimi nina hasira. Mimi nina hasira. Ngoja niwaambie wazazi, mngefika jana hapa asubuhi ile wakati tunaombea wanafunzi, naomba niwaambie msingelala. Mtheolojia atawaambia kulikuwa na vitu vya ajabu. Watoto ni maagenti wako kuzimu, wameshaolewa. Yaani mtu yuko form 3, halafu anasema hii ndoa nitamwachia nani? Na wewe umekaa tu muda wote unaangalia muda wa ibada, ninachelewa, ninachelewa. Hivyo viburi hivyo, katika jina la Yesu, yuko Yesu ndiye anayetakiwa kuabudiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na watakatifu. Okay, kitabu cha Kumbukumbu ndo tunasogea watakatifu, tunasogea kumalizia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12, alafu mstari wa 13 na 14. Mstari wa 12, 13 wanasema hivi, Kumbukumbu la Torati 12, ule mstari wa 13 wanasema hivi, ujiathari usitoe sadaka zako za kuteketeza. Kila mahali unapopaona, kila mahali unapopaona lazima umsikilize Mungu. Mungu hapa halipo, ni yeye yupo Mungu, hawa yupo Mungu. Angalia ule mstari wa 14 anasema, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamriwa. Kwa ukitoa sadaka sehemu hiyo, na ndo unatenda sehemu ile. Sasa nisikilize kanisa, nisikilize kanisa, twende pole pole. Sadaka, nataka tuone mfano wa mtu aliyetoa sadaka mahali sahihi na sadaka ikamtengenezea kipawa cha wokovu. Fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Nilijua kumbe ninafundisha, nikajua ninahubiri hapa watu ili waokoke kwa Yesu. Lakini hata leo kwenye ibada, kama hujawahi kuokoka, uje uokoke hapa. Hapa hauwezi kuifikia hatima yako bila njia ya Kristo Yesu. Bila njia ya Kristo Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua pale Matendo ya Mitume sura yako ile ya 10. Kwenye Biblia yako sura ya 10. Alafu nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6, lakini wewe andika mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu 19 mpaka 22. Utasoma mambo mengine kwa muda wako. Ninasikia watu tuombe mahali hapa. Amen. Amen. Mbona huko hawasemi amen? Nasikia Arusha tu peke yake. Amen. Amen. Mstari wa kwanza anasema hivi, palikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Kornelio, Akida wa kikosi kiitwacho Kitalia, mtu mtaua. Emsema mtu mtaua. Emsema mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Angalia, anasema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona katika maono waziwazi. Emsema Mungu akaongea naye. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kwa kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa, umwite Simioni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kuyatenda. Nisikilize vizuri. Wewe utaenda mpaka mstari wa 8 alafu 19 mpaka 22. Nisikilize vizuri. Huyu Kornelio alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kifedha. Alikuwa mtu mwenye nguvu ya ulinzi. Tunaweza tukafananisha na mkuu wa majeshi kwa nyakati tulizonazo na kwa mfumo wetu wa nchi. Alikuwa na vikosi vinamlinda, alikuwa na askari wengi. Maandiko yanasema huyu mtu akida wa majeshi alikuwa ni mcha Mungu. Cha kwanza, hiyo sifa yake ya kwanza, alikuwa ni mcha Mungu. Cha pili, hakuishia yeye kuwa mcha Mungu, alikuwa ni mcha Mungu mpaka nyumba yake yote. Lakini angalia kitu cha tatu, akawa na desturi ya kuwapa watu sadaka. Ukienda kwenye tafsiri nyingi, maandiko yanaonyesha alikuwa anawagusa wahitaji, anawanyanyua wahitaji. Amen. Yeye akaanza kutoa sadaka, lakini haikuwa tu sadaka peke yake, hata eneo la ibada alikuwa ni mwaminifu. Manake alikuwa anatenga muda wake katikati ya ulinzi alionao, katikati ya kazi alionao ya ajira kwenye mfumo ule ambao alikuwa nao. Baada alikuwa anatenga muda, anapiga goti, anamwambia Bwana unastahili. Anapiga goti, anamwambia wewe ni Bwana, anamwambia wewe ndiye unaoongoza na mimi. Maandiko yanasema Mungu akaiona sadaka yake, akasema nimeiona sadaka yako. Wazi wazi muda wa ibada. Kwa hiyo asingeenda kwenye ibada muda wa saa 9, asingeletewa yale maono. Kwa hiyo alikuwa na kawaida. Mimi nikaanza kutafakari, inawezekana alikuwa anamwambia bodyguard, twende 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 bodyguard, twende pale kanisani nimsikilize Bwana saa ya ibada. Kwa hiyo automatically kama yule bodyguard alikuwa hana ibada ndani yake, hatakuwa na ibada kwa sababu boss ana ibada. Kanda rabakoria. Ni vitu vya ajabu vipo. Lakini leo tukiangalia sisi watakatifu tumepewa kitu kadogo sana. Angalia jinsi tunavyoendesha ibada yetu. Angalia familia yetu inafananaje. Nikaenda kwenye familia moja, wamenikaribisha hiyo siku, imefika jioni, nikaanza kuona katoto kajanja kweli kanachukua remote shwa shwa. Zile movie zote zile, tamthilia inaitwaje ile ambayo naitoleaga mfano sana? Ottomani, Sultani na nini nyingine ile, oh, yes, hizo hizo mnazozijua washarika, amen, mnazozijua zile. Nikakaona kako smart kweli kanaweka, alafu kanaanza kuzungumza kama wale wanavyozungumza. Nikasikia ndani yangu nataka kufumuka. Ni kweli nimealikwa kwenye nyumba ya mtu nifanye maombi, lakini ndani yangu nasikia wivu ndani yangu. Nikamgeukia yule mama aliyekuwa amenialika, nikamwambia mama, kuna kitu umekitengeneza hapa hakiko sawa. Nikamwambia njoo wewe mtoto, nitajie mstari wa moyo. Pa, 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 pa. Nikamwambia kuna matatizo umeyaweka, huyu maisha yake yatakuwa ni movie. Ndani yake ana movie, hana neno la Kristo. Maandiko yanasema neno la Bwana likae kwenye mimo ya nyumba zetu, si ndio? Neno la Bwana likae kwenye mimo ya nyumba zetu, alafu watoto walichukue liwe sehemu ya maisha yao mpaka hata watakapokuwa hawataiacha. Mama akasema, mtumishi, kwa kweli hawa watoto hawataki mambo ya ibada. Nikamwambia sio watoto hawataki mambo ya ibada, wewe hutaki mambo ya ibada. Mama, usinipotezee muda tena kuniita nyumbani kwako. Wewe hutaki mambo ya ibada, nikija hapa nitazungumza nini kama hakuna connection ya Bwana? Mimi huwa ninaongea ukweli, mtakatifu wa Bwana. Moja ya sehemu ambayo namuomba Mungu anisaidie niende mbinguni kwa sababu ya ukweli.
Huwa ninazungumza ukweli, yaani mtu siangalie amenipenda hajanipenda, ni yeye, kwa sababu majira yameisha, mtumishi wa Mungu. Yaani Yesu muda wote anaweza akatokea, alafu akatukuta bado tumeshikilia vitu vyetu, hatutaki kumjua yeye ambaye atatupeleka. Mama akasema, mtumishi nisamee. Nikamwambia mimi nitakuja tena, kwa sababu umeshanikaribisha, nitakuja tena bila kukuaga. Nataka huyu mtoto nimkute ana maandiko kichwani mwake. Akasema ni sawa. Nikaomba, nikaondoka zangu. Akasema kuna chakula, nikamwambia siwezi kula mimi, nimeshiba. Lakini sikutaka kula. Nakulaje kwenye familia ambayo haina ibada? Nile vitu gani? Kwa Mungu yupi? Kwa Mungu yupi? Chakula ni ibada. Ndani ya chakula inakaa roho. Roho ya nani? Familia ina move tu, ina kila kitu, yani hakuna ibada, alafu nakula chakula kinatokea wapi? Kinabarikiwa na mbingu ipi? Nikakataa. Lakini ninatafakari hapa, hili neno lilinipa mimi kuwa na akili na ufahamu ndani yangu kwamba kama huyu alikuwa ni bosi akida, lakini haya ndiyo yaliyokuwa matendo yake, mimi je? Nikasema siwezi nikajihesabia haki katika jina la Yesu. Na nimeona sehemu ya sadaka kwangu ni ufunguo wa maisha yangu. Kuna mahali mimi na mke wangu alifungwa uzao, lakini sadaka peke yake ndio ilikuwa password. Maandiko yanasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, anautengeneza mwenendo. Inawezekana unatokea kwenye familia ambao inasema watoto wa kike wote watakuwa wagumba, lakini kwa sababu kuna kanuni ya kutengeneza mwenendo, ghafla unaanza kuona wokovu unaingia kwenye uzao wako na wewe unabeba kama wengine. Ningeona wanawake Arusha Road hata wanapiga makofi, mimi sielewi, hawanielewi au shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, maandiko yanaonyesha hivi, nisikilize vizuri. Maandiko yanaonyesha hivi, huyu Kornelio ametuma watu, wameenda, wamemuita Petro. Petro alikuwa na vitu kichwani mwake vya kwamba sisi hatuwezi kuchangamana na aina ya jamii fulani, na yeye kwenye akili yake alikuwa anajua kwamba mbali na wao hakuna sehemu tena nyingine ambao kunaweza kukatokea wetu wa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Anafika kwenye lile eneo anashangaa, anasema unajua, nimekuja hapa, kama isingekuwa agizo la Bwana mimi nisingekuja, maana siamini kama eneo kama hili wanaweza kutokea watu wa ibada kama hawa. Maandiko yanasema akakaa kwenye lile eneo akampa yampasao. Sikiliza, kumpa yampasao ni saa ile kuambiwa kila anachotaka kukifanya. Bila sadaka, bila maombi, kwa Kornelio alikuwa apokei kipawa cha ibada, alikuwa apokei kipawa cha wokovu. Aliyekuwa ameibeba password ya wokovu alikuwa Petro. Maandiko yanasema juu ya mwamba huu nitaujenga nini? Nitalijenga kanisa. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hiyo aliyekuwa na mwamba na nguzo wa kuruhusu kitu cha wokovu na urejesho wa kanisa jipya nyakati hizi alikuwa ni Petro. Naomba niseme na wewe mtakatifu ya kwamba sadaka yako ya mavuno ya mwaka huu, kama ukitoa kwa uaminifu na kama ulivyobarikiwa na kama ambavyo Bwana amekupa na moyo wako ukapenda, ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba iwe ni saa Bwana akuinulie mtu aliyebeba password kwenye uchumi. Bwana akuinulie mtu aliyebeba password kwenye cheo. Bwana akuinulie mtu, nasema wakatokea wakina Petro juu yako, wakatokee katika jina la Yesu. Nasema wakatokee. Kama kuna watoto wako mahali wanasoma, oh, Bwana wafuatilie, Bwana wafuatilie. Halafu atokee mwalimu mmoja awe kama Petro, hawapende watoto wako, hawape yale yanayohitajika. Kanda rabakori bosata yamandori botori ya kanda. Ninasikia nguvu ya Bwana. Ninaona mtu mmoja sadaka inamfuatilia. Naona mtu mmoja sadaka inapiga kelele, inasema imekuwa, inasema imekuwa, inasema imekuwa. Jesus Christ. Jesus Christ. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Karamandarabasiki. Sasa nisikilize. Wanafunzi hapo wote leo ninawaombea hapa hapa. Inawezekana wazazi wenu hawatoi sadaka. Inawezekana mmefungwa kwa sadaka zilitolewa kwenye miungu. Saa hii dakika chache Mungu akawafungue. Jana wengine wamefunguliwa na ninyi Mungu akawafungue. Lakini kama we huko huko unasikia mimi nimekuwa nikimtolea Mungu lakini sivyo ninavyotakiwa kumtolea, sogea hapa mbele. Ndio mimi nimemaliza hivyo kuhubiri, jioni naondoka.